Mungu mwenyewe ameshasema, ukisoma waraka kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka labda tusome mpaka 25. Waefeso mlango wa ngapi? Wa 5 mpaka ule mstari wa 22 mpaka 25. Nisome kwa haraka haraka. Anasema, enyi wake watiini nani? Waume zenu, kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana mume ni kichwa cha nini? Cha mkewe. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Angekuwepo tungemhoji, lakini sasa aliandika kaenda. Tungemhoji kwa kila jambo hapo. Hebu fafanua vizuri. Haya, sasa 25 ambayo ndio pointi yangu. Enyi waume wapendeni nani? Wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akafanyaje? Akajitoa kwa ajili yake. Unaona huo mstari? Kila mmoja amepewa masharti magumu. Mwanamke ameambiwa amtii mume wake, na mwanamume ameambiwa ampende mke wake. Yaani awe tayari, kwa lugha rahisi, ikiwezekana kufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mke wake. Maana amesema, anasema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Yesu alivyofanyaje? Alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Hivi Yesu kujitoa kwake si alienda mpaka msalabani kwa sababu ya kulipenda kanisa? Lakini wanaume, una uwezo wa kukwea msalaba kwa ajili ya mke wako, yani ukabeba mateso kwa ajili ya mke wako, hapo ndio kasheshe. Na hapa wamama nao wameambiwa watii kwa kila jambo. Wewe fikiria haya mambo mawili, kama mke atatii mume wake vizuri, alafu na mume akampenda mke wake vizuri kiasi cha kujitoa mpaka kufa, hivi hiyo, hebu ipime hiyo ndoa itakuweje? Lakini sio pointi yangu hiyo. Pointi yangu ni hii: mwanamke kwa nini aliambiwa kutii, hakuambiwa kupenda? Kwa nini mwanamume hakuambiwa kutii, aliambiwa kupenda? Umewahi kujiuliza maswali haya? Sasa wanafalsafa wa mambo haya na wanasaikolojia wanasema moja ya kitu ambacho ni tatizo kwa mwanaume ni kumaintain upendo. Wanasema mwanaume na mwanamke wanapoanzisha mahusiano, si mwanaume ndo anamtafuta mwenzake. Wanasema mwanaume akipenda mwanamke anakuwa na upendo 100% anapomtafuta. Mwanamke anakuwa wakati huo na upendo 0%. Yaani unapomtafuta binti msichana anakuwa na 0% ya kukupenda. Ndio maana mara ya kwanza anakushituka. Anasema, unasema? You know, yani. Uko serious? Asema yeye sasa. Ndio maana mwanaume ukiwa na haraka unaweza ukamkosa, kwa sababu kweli umemkuta yuko zero kuhusu wewe. Kwa hiyo unajieleza hapo, unamwaga sera, unajieleza, inapanda. Sisi kwetu tunasema ba, yani kama ulikuwa una charge simu, kuna kanani kamoja kanaongezeka, anasema 1%. Kwa hiyo ukijieleza, mwanamke kutoka 0 anaongeza 1.
Sema okay, ngoja na unipe muda. Alafu ukiondoka nasema yani niolewe na huyu mimi. Kale kaasimia kamoja kanasema anyway, ngoja tuone. Ngoja tuone. Kamefika moja. Anafika nyumbani, anafikiria, anaongeza 2. Atakaa anaongeza 3. Zinapanda. Unaweza ukakutana naye zikiwa zimefika 10 asilimia. Unasema vipi ombi langu? Bado nafikiria, lakini nitakupa jibu punde. Asilimia zinapanda kidogo. Umemtoa out, ukaenda kula chakula hotelini, mnapokula pale chakula anakula kuku, asilimia zinapanda. Anapokunywa kasoda zinaendelea. Unamwaga kwenda nyumbani kwamba uchukue boda, uchukue nini. Mwanaume unajikakamua, unampa 2000 wakati boda ni shilingi 200, lakini umempa 2000 unasema ya boda. Umepandisha asilimia zinaenda mpaka 50. Anaanza kusema huyu nafikiri yuko serious. Nafikiri. Kwa hiyo baadaye unamtoa na nini, unamnunulia tugauni, unampa na pesa, anasuka tutunywele, una saruni, unamletea vizawadi zawadi, unapandisha asilimia zinaenda 70. Unaenda unakuta mwanzoni wewe ndio ulikuwa unamsalimia asubuhi, unamna nini? Sasa asilimia zimepanda, ana umeamkaje? Usiku mwema, habari ya mchana. Yani asilimia zimepanda. Yani nani? Kwa mwisho unajikuta yani amepandisha kiasi kwamba mpaka hataki kukuona na msichana mwingine. Unasema unanisemesha alafu kumbe na wengine. Hapana, yule nilikuwa namsalimia. Salimia gani ile mlikuwa mko karibu? Unajua asilimia zimeshafika 90 tayari. Zimeshapanda, kawivu kamaanza. Yani ameanza kunani. Mwisho anaamua tu kufikisha 100, anakukubali. Na wenzetu akisha kukubali anaanza kuimaintain ile 100%. Sasa wanasema mwanaume hayuko hivyo. Mwanaume anapotafuta ana 100% tayari. Na akiwa na 100% yuko tayari kwa chochote. Ndio maana yuko tayari, anaweza kumlipia binti kutoka Tanzania, akamkatia tiketi ya ndege, akaja mpaka Kenya, akamkodishia nini, akagharamia, yani gharama zozote binti atakazo demand, mwanaume akiwa kwenye 100 yuko tayari. Wakati huo ndio atakiwa na uwezo, anamnunulia gari, anamjengea nyumba, lakini kuna kitu anakitafuta. Yani mwanaume kwenye kutafuta yuko tayari kutumia gharama zozote. Akishampata huyo binti akakubali, na bahati mbaya binti akarogwa, akarogeka, akampa mwili wake kabla hawajaoana, wakafanya tendo la ndoa, kwa sababu binti ameshafika 100. Sasa mimi ni wako, hata kama kokonyo hajagonga misumari, mimi ni wako. Kwa chochote ukitaka kujisevia, ujisevie tu. Hawajui wanaume. Mwanaume kisha seviwa, wanasema pendo la mwanaume linaanza kudrop kutoka kwenye 100 linashuka pole pole kadiri siku zinavyoenda. Wakati mama liko juu vinapishana. La mama liko juu, la baba linateremka kwenda wapi? Ndio maana wakianza kudai mahali, anasema kama wanauza binti yao waondoke naye. Mimi maana tayari pendo limeanza kufanyaje? Kushuka. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanafunga ndoa wakiwa tayari wako chini ya 50%. Yaani pendo limeshuka. Ndio unakuta yule mwanaume yuko pale anafunga ndoa lakini bado anaangalia wengine. Anasema yani hizi haraka hizi. Yani huyu ndio yani pendo linaenda 100 kwa mwingine kabisa, alafu huyu wa huku 40%. Yani anasema anyway funga mchungaji. Kwa mchungaji anasema busu, yani anabusu kama anabusu mti. Yani pendo limedrop wakati mama liko juu, anafunga ndoa huko analia na machozi, yani kwamba Yesu, Yesu, sikutarajia. Yaani mama ana furaha kwamba amefikia kile kitu alichokuwa anakihitaji. Ameanza kumpenda mwanaume, anataka kuongeza na 100% na kitu kama zinawezekana. Lakini mwanaume zimeshuka. Sasa akianza kuishi naye akazaa na mtoto wa kwanza, wa pili, unategemea huyo baba asilimia zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? Na ndio maana uzuri wa wanaume, ukiongea ukweli hawabishi, ila wanakushangaa mwanaume mwenzao, kwa nini unatoa siri? Jamani, mimi hapa nafundisha na nimesema ni tafiti za watu, kwa hiyo unaweza ukazipinga. Na huwa tafiti hazihusu kila mtu, ila wanaangalia asilimia kubwa. Wanaume, ulioa ukiwa na asilimia ngapi? Yaani useme ukweli, yaani ukisema uongo ufe hapa hapa. Tupo kanisani. Ulioa zikiwa ngapi? Sitaki utamke kwa mdomo, jitamkie tu moyoni. Yaani ulivyokuwa unamtafuta huyo binti, ile asilimia ya upendo ndivyo uli maintain mpaka kumuoa au ulikuja kumuoa. Ndio maana unakuta wakati uchumba ukikolea mwaka mmoja, anayekuwa na spidi ya kutaka kuolewa ni binti. Kwa hiyo sasa tunaoana lini sasa? Kwa hiyo sasa namna gani mambo yetu? Kwa hiyo ngoja najipanga, ngoja ngoja. Yaani hapo anatafuta. Ndio maana wakati mwingine anaweza kakutafutia kakosa kadogo kakukuacha nako. Jana nimepiga simu ukupokea, ulikuwa na nani? Niliacha, nilikuwa chaji. Ilikuwa chaji wapi? Sema ukweli. Ulikuwa na nani? Ndio maana mimi napoteza muda wangu, kumbe mtu mwenyewe uko na watu wengine. We, watu wengine wapi? Niliacha. Hapana. Mimi siwezi kuwa mwanamke maraya kama wewe. Chukua 50 zako na mimi nichukua 50 zangu. Hata ile mali aliyotoa mwanaume kwake sio shida. Mwanaume akitafuta mke yuko tayari kumgharamia kwa kila kitu, atamjengea nyumba, atamfanyia nini. Akishapata alichokuwa anakitaka, thamani ya nyumba, thamani ya gari kwake si issue. Anahamia nguvu kwingine. Nimesema watafiti. Msinichukie mimi, watafiti. Kwa hiyo unaweza ukawapinga. Sasa ili uwapinge, anzia kwako mwenyewe. Jitafiti mwenyewe kwamba ulioa ukiwa. Na wanasema kadiri mnavyoendelea kuishi, mwanamke ndivyo anavyokupenda zaidi. Lakini wanaume ndio maana mwanaume siku ile wakati amekuoa kwa mara ya kwanza, yeye ndio hupenda kukumbatia. Yeye ndio anapenda kuvute ulale kifuani kwake. Yeye ndio anapenda, yani hata ukigeukia kule akukumbatie. Kwa sababu kapendo kako. Kadiri miaka inaenda, mikono ya kukumbatia inatoka pole. Ataanza kuangalia juu, huyo amepotea. Ukitaka kumkumbatia, unajiuliza, si huyu aliyekuwa ananikumbatia? Asha. Ndio maana mama kadiri mnavyoenda anasikia raha kilala na wewe. Anasikia faraja. Ndio maana siku kisafiri hawi na amani. Oh, umeniacha mpweke. Oh. Wakati mwanamume kuna miaka fulani ikienda anasikia raha kilala peke yake. Yeye anasikia raha kabisa, yani kwamba usumbufu haupo. Ile kumlalia lalia, anaona ile kuweka miguu, maana kuna tu mama kanalala kameweka mguu juu mara nini. Mke wangu amezoea akitafuta usingizi ana Google kwa staili mbalimbali, mara weke juu yangu, inabidi muangalie tu ujue mwenzangu anatafuta usingizi, mara weke mkono hivi, nakuta tu mkono huko juu.
Na usiuondoe. Ukiuondoa ni kosa lingine kwamba kwa hiyo umeondoa nanuka au na nini. Kwa inabidi uache tu hapo, uvumilie, useme Bwana Yesu atauondoa kwa muda wake, msaidie. Kwa hiyo yeye anajisikia raha, lakini mwanaume hayuko hivyo. Naongea haya kwa sababu kuna wamama mumeanza kuwashangaa waume zenu. Kwa hiyo unamuona kama vile ni mume wako peke yake. Wewe ndo sasa natoa siri. Wanaume, mpaka sasa unapenda kukumbatia au hata unatamani mtafute kitanda cha pili. Wewe unalala tofauti na yeye tofauti. Kama kuna mechi mnakutana Kasarani, ikiisha kila mtu kwenye kambi yake. Amen. Sasa kwa maana hiyo kuna namna ambayo mwanaume, ndio maana mimi nimeshukuru sana leo mko wengi hapa ili tujaribu kuambiana namna gani unaweza ukai-maintain kale ka upendo kakakaa wapi pale juu. Kwa sababu wenzetu, sio kwamba nawatetea wamama, wenzetu wanapenda akizaa mtoto wa kwanza wa pili, yani ndo amefika stage, yani ndo hana mawazo mengine, ni wewe tu. Hata kama ulikuwa na dosari dosari, kasoro kasoro zimepotea, anakupenda jumla. Lakini wababa wengi pendo linakuwa limeshuka. Ndio maana unaangalia mama unasema hivi mwanaume ni yule yule au kachange? Maana wakati ule wa uchumba, yani ukikohoa kidogo, nini nataka kusuka hizo, nini hizo, shopping hizo, hizo. Umeingia ndani umesahau na shopping, unajishopia mwenyewe kila kitu mwenyewe, anashangaa tu kichwa kimebadilika. Umesuka, unakomaa mwenyewe kujisuka, unakomaa mwenyewe perfume mpaka na hey, hiyo umenunua imenukia. Yaani yeye zamani zile yeye ndo alikuwa anakununulia, anafanya hiki. Sasa hivi mama unapambana mwenyewe na hali yako. Usipojipeleka saruni utabaki ulivyo. Kwa nini? Mbunge amepata jimbo. Muda wa kutembelea wananchi asubiri wakati wa uchaguzi. Kwani mnawaona wale jamaa wakati wanaomba kura humu wanafika kuwasalimia? Wakati ule wakati wa uchaguzi walikuwa wanasalimia mpaka kuku. Hey, hi. Hey, hey, hey. Yaani hata ukimuita kwenye kanisa kadogo atakuja hapo. Nimeona tusali, tusali wote. Kumbe sio kama anawapenda, anatafuta kula. Baada ya kuzipata hawakuonekana tena. Mnaomba ulituahidi keyboard, anasema uchumi haujakaa sawa. Uli hivi na hivi. Kwa sababu gani? Alikuwa anatafuta jimbo. Kwa hiyo kuna wanaume ambao akipata mke ameshapata jimbo tayari, ameshakuwa senator, ameshakuwa governor. Kwa nyie raia mmekuwa wa kawaida tu. Anawasubiri tena wakati wa uchaguzi. Amen. Tunaelewana lakini wapendwa. Kwa hiyo jinsi ya kumaintain huo upendo ukae kwenye piki, hasa sisi wanaume, maana ndio ambao hata Biblia imetuagiza mwanaume mpende mke wako. Kwa nini hakusema umtii? Kwa nini hakusema kitu kingine? Kila mmoja aliambiwa kile ambacho ana udhaifu nacho. Alijua wanawake kutii ni kazi. Wakatwishwa limzigo, mtii mumeo. Alafu unamwangalia mumeo unasema huyu ndio wa kumtii huyu. Lakini limzigo limetoa kwako, mtii. Alafu na wewe umeambiwa mpende mkeo, kwa sababu wako wanawake wengi, lakini penda huyu. Alijua sisi hilo ndio tatizo. Kwa kila mmoja alipewa kitu ambacho hana ili akakifanyie kazi. Kwa wanaume tuna kibarua cha kumaintain upendo kwa wake zetu. Amen. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kumaintain huo upendo ukakaa sawa, tukawa tuko vizuri, ambayo vinaweza vikatusave kwenye maisha yetu ili ndoa zetu zisishuke, kwa sababu wote tunatamani ndoa iwe furaha, ndoa iwe amani, ndoa iwe kitu cha kukuongezea, yani uwe unajisikia fahari kukaa kwenye hiyo ndoa, Kuna lugha ambayo inaendelea duniani, wanasema ndoa uvumilivu, ndoa mateso. Kiukweli Mungu hakuanzisha ndoa iwe uvumilivu. Alianzisha ndoa iwe mahali pa paradise, iwe paradiso, iwe mahali pa watu, iwe pumziko. Ndio maana akasema Adamu, nitakupa wa kufanana naye. Na kule mwanzoni, ingawa sikuweko, lakini nahisi kwa sababu pia nina akili ya kufikiri. Kule mwanzoni Adamu nafikiri alikuwa benefit na nani? Lakini kama ilivyo kawaida ya wanaume, anajiondoa pole pole. Unasema mchungaji unaongeaje? Swali, ilikuwaje Eva aende peke yake polini kutafuta matunda? Adamu alikuwa wapi? Unaruhusuje mke wako aende porini wakati mule Adamu anajua kuna minyama, kuna minjoka, kuna minini. Yeye anakaa kwenye kivuli comfortable, mke wake anaenda peke yake. Wanaume tunapenda kujiondoa pole pole mpaka mwisho.